Ndiyo mkuu, yaani kwa kweli mambo yanayofanyika ni makubwa sana, na mimi niko nao mdogo mdogo. Yeah, ni hatari, yaani ni hatari kaka, vitu vinavyofanyika huku. So ushahidi yote mimi ninachukua polepole. Yeah. Hakuna aliyenishtukia, hakuna. Ndio kama ulivyoniagiza kwa macho yangu na video ninayo. Ndio nahitaji muda zaidi kufanya hichi kitu, kwa sababu inavyoonekana kwamba jambo halianzia hapa, ni kubwa sana hili. Kwa nahitaji muda zaidi kwa ajili ya kufanya huu upelelezi. Okay, sawa, hamna shida, mimi nitakupa taarifa.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene. Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu.
Niambie.
Safi.
Familia inasemaje?
Ah, familia ndio hivyo, majukumu hapa na pale. Tunapambana tu. Unaona bila kazi hatuwezi kula.
Ya, ni kweli.
Sinaje?
I see.
We binti, mjo.
Sasa.
Madamu hapa chuoni kwetu kidogo pamechangamka.
Mtihani.
Mtoto wazuri kabisa mashallah. Ujambo?
Na baba mzima.
Unaitwa nani? Mbona sauti yako iko?
Mbona sauti?
Okay.
Pole.
Haya, nataka uende darasani utafutie mtu anaitwa Klidi. Sawa?
Sawa.
Sawa? Haya. Nenda mama.
Wewe nitamwambia mke wako.
Si wanaume bwana, unajua haya maisha macho hayana pazia.
We hangaika hivyo hivyo, uogopi magonjwa siku hizi.
Hamna, macho hayana hapana.
Tabia mbaya, shauri zako.
Macho hayana pazia. Sawa?
I say.
Kwa hiyo mimi ninachokiona nakipenda na macho yakiobserve, kwa hiyo nakopo hamna tati.
Sasa
Vipi simu yangu jana nilokupigia uliipata?
Ndiyo nilipata.
simu
Waga tunawasiliana, tunapigana simu. Unajua hawa vijana wangu bana. Kuna changamoto yoyote darasani?
Hakuna changamoto yoyote.
Kila kitu kiko poa.
Kila kitu kiko sawa.
Sasa mdogo wangu, cha kuzingatia, chuo kisikuchanganye. Kama kuna changamoto yoyote mtafute.
Sawa.
Mimi naelewa una utimamu yani. Labda kuna lolote lingine
Niko sawa.
unaelewa na kutegemea eh?
Naelewa.
Yaani mimi nikiwa na vijana timamu kama wewe kidogo nashukuru Mungu. Na wewe pia kuwa na mtu kama mimi pia unashukuru Mungu. Kwa hiyo tunategemeana kwenye maisha yetu. Haya poa. Unaweza ukarudi basi.
Sasa.
Kama kuna lolote utanijulisha.
Wanangu kesho hiyo baridi.
Oya gwani eh. Tulieni, mimi na bonge la jambo hapo.
Kumekucha. Kumekucha.
Hamtaki.
Kila siku Nini unataka tena?
Hamtaki. Mimi na kitu kimoja hivi na bonge la mchongo hivi, yani unajua burudani moja imepoa kinoma yani. Naelekeze. Ojeni kwanza nitoe jambo hapo. Tulieni hivyo hivyo.
Tumetulia. Tulia mwanangu.
Poa. Wewe njoo shike hivyo. Shika.
Na anatuchelewesha. Unajua
Sikia. Leta kidogo. Wewe. Wewe unaonaje? Unaonaje? Poa. Yes.
Sasa ulikuwa wapi mwanangu tugea siku zote tugea?
Wa hii inaanza leo. Hii inaanza leo.
Oya, hebu weka dundo kwanza, najisikia niko happy.
Oya wewe muziki.
Weka dundo hapo.
Oya. Noma, oya, oya, oya.
Oya, weka dundo, weka dundo. Weka dundo.
Oya.
Chapu basi.
Oya noma. Kama kawa.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza.
Wewe. Wewe. Jana hujalala chumbani. Saa hizi mtoto wa kike nakuona unatoka kwenye chumba cha kaka yako. Usiniambie umelala kwa Beni.
Si chumba pia au?
Usinijibu hivyo wewe. Wewe mtoto wa kike unaanzaje kulala kwenye chumba cha kaka yako? Tena mpaka asubuhi yani unatoka wenyewe huna hata habari. Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani unaanzaje kulala kwenye chumba cha kaka yako? Haya, wewe chumba chako ukijui?
Jamani, nimeamua kulala huku, siku nyingine nitalala huku. Sikiliza. Kama mwenyewe unataka kuingia huku njoo. Usinichanganye.
Wewe
Kwa bei ya kahawa na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani.
Ndio hivyo nilivyokuambia.
Tulia na mume wako. Wewe saizi mke wa mtu, mambo ya kuhangaika hangaika ya nini?
Lakini si ulienjoy eh?
Usimsikilize huyu. Huyu kula kulala mwenzio, anakaa kwao. Hajui hata maana ya mume huyu unavyomuona.
Sawa, nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri na nashukuru kwa kunisaidia. Na kuahidi sitarudia tena.
Usijutie sana. Yaani ndio mwanzo tu. Yaani utaenjoy sana. Alafu kuna kiwanja kipya hicho nataka nikupeleke baadaye ukijisikia sikia poa nini tunaenda. Hivi unajielewa kweli wewe? Au unalopoka tu?
Jali, yaani hiyo mara ya kwanza lazima uwe unaogopa ogopa, lakini ukizoea kila kitu kinakuwa poa. Sasa hivi unajisikiaje?
Kwani hapa nilipo kichwa kinaniuma.
Basi wewe kunywa maji, afu pumzika baadaye. Baadaye hivi. Kama ukitaka labda.
Akitaka nini?
Hapa hata sijaongea na wewe, nashangaa tu unadakia. Sieti.
Pumzika. Ukikaa sawa naomba urudi kwa mume wako. Sitaki kusikia sijui mambo ya baadaye, sijui mnaenda wapi, sitaki. Mimi sasa hivi nishaongea na mume wako, kila kitu kipo sawa. Naona unaenjoy mwenyewe.
Mimi ndio zangu hapa, si unajua? Endelea kupiga vitu vyako hapo.
Muziki wa violin unalia kwa uchungu, usinione na tabasamu, ndani yangu kuna giza nene nene.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka.